Dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Baada ya tangazo la ajira kwa upande wa polisi kutoka na niliweka video hapo na watu wamekuwa na comment mbalimbali, maswali ni mengi, lakini moja ya swali ambalo limeulizwa ni namna ya kuandika barua ya maombi, kwa sababu mambo yote utayafanya, lakini finally lazima uandike barua tena kwa mkono. Nimeandaa hii sample ambayo nitakusomea baadaye, lakini nataka kwanza nijibu baadhi ya comment ambazo zimeulizwa kwenye page au kwenye hizi baadhi ya video ambazo nimeziupload kuhusiana na hizi ajira za polisi. Kuna huyu mtu wa kwanza anasema website yenyewe haifunguki. Exactly, website haifunguki kwa sababu mtandao uko very scrambled. Unajua hii ni ajira kwa watu wote, umeona, hakuna vile vitu vigumu. Yaani sifa zilizoko hapa as long as umemaliza kidato cha 4, cha 6, diploma, certificate mpaka chuo kikuu unaweza kuomba hizi nafasi, umeona. Kwa hiyo watu wengi ambao wanafanya hizo applications, kwa hiyo ndio maana unaweza kuona mtandao haufunguki. Hapa kuna mtu mwingine anasema kwamba barua ikiandikwa unatumia kwa mfumo gani? Barua ukishaandika, ambayo nitakuonyesha namna ya kuandika, ukiandika kwa mkono, ile barua utaiscan, itakuwa katika mfumo wa PDF. Alafu kwenye ile online ambayo nafikiri ni video hii, kwenye ile online application kuna kipengele ambacho kinaonesha namna ya utafika sehemu ya kuandika, kujaza, yani utafika kipengele ambacho kinahitaji uandike maombi au uweke barua ya maombi. Kwa hiyo ndipo utaiupload hiyo barua yako. Namna ya kuandika barua na nitawaonesha muda sio mrefu. Teacher, namna ya kuandika barua naomba unielekeze vizuri hapo mkuu. Ndio kitu ninachotaka kuonesha, namna ya kuandika barua. Website haifunguki, nimewambia ni changamoto ya mtandao, watu wengi wanaifungua. Hebu fanya kazi huku kwangu website haifunguki. Sehemu applies, tuwe watulivu kwa sababu applications zimetoka leo. Tangazo la ajira limetoka leo na mwisho wa kuapply ni tarehe 16. Kwa hiyo bado kuna wiki nzima hapa. Kwa hiyo jaribu, na nawashauri watu wote wanaofanya applications basi wazifanye majira ya usiku. Kama mfano unaona mimi natengeneza hii video ni saa 6:30. Kwa hiyo fanya majira ya usiku ambao baadhi ya watu wengi wameshalala, mtandao unaweza ukapungua kuwa scrambled. Lakini sasa kwa nini waweke mlolongo mrefu hivi? Hiyo sasa siwezi kujua kwa sababu kila taasisi na mfumo wake wa ajira. Umeona? Kuna taasisi zingine ambazo zina mifumo migumu zaidi tofauti na hizi tu. Kwa hiyo unaweza ukiona inakuwa ngumu unaweza uka-apply taasisi nyingine, lakini sidhani kama mlolongo ni mgumu kwa sababu vinavyohitajika ni NIDA, pasipoti pamoja na hivyo tu. Kwa hiyo sidhani kama hii ni kipengele sana. Lakini apart from hiyo, kunauliza kwamba degree kama umesoma accounting ndio hamna au nimesoma haraka kama sijakosea. Kama kwenye ile orodha ya watu wa degree, zile ndo degree za kuomba. Kwa hiyo kama utakuwa haupo katika hizo, unaweza ukajaribu bahati yako kwa degree ambayo umesoma, lakini kama una apply kwa mfumo wa degree, basi hakikisha umezingatia vigezo vya vilivyowekwa, sifa, yani degree gani ambazo zinatakiwa. Kwa unaweza ukaangalia hapo. Hapo kwenye astashahada au wenye NVA, naomba ufafanuzi, nitalifanyia kazi nione hiyo NVA ni ipi, lakini hiyo index number ni ipi. Kama sikosei, index number ni namba yako ya mtihani wa kidato cha 4. Na comment ni nyingi, lakini da hizi pointi walikuwa wanaweka 32 wakaja 30, sasa hivi ndo hizo sasa. Teacher D ni lazima hizo, au hata ukiwa na pointi 30 unaenda tu. Pointi ni kuanzia mwisho 28 kwa application hizi. Walienda 32 kwa sababu kama mnakumbuka lastly kulikuwepo na BVR, yani Big Result Now, ambapo watu walikuwa wanaweza matokeo yalikuwa yanatoka kwa division, kwamba amepata division distinction kipindi kile, lakini yalivyorushwa kwenye division point ni 28. Kwa hiyo comment ni na maswali ni mengi kutoka katika upande huo, lakini ninachowasisitiza ni kwamba sasa hivi sasa nataka niwaoneshe namna ya kuapply. Sawa, nataka niwaoneshe namna ya kuapply, yani ile barua ya maombi. Unaweza ukafanyaje barua ya maombi inakuwa namna gani? Hii nimetengeneza. Kwanza kumbuka kwamba maelekezo ni kwamba barua iandikwe kwa mkono, sawa. Sasa nashindwa kuipata vizuri. Yes.
Barua inatakiwa iandikwe kwa mkono. Hii nimetengeneza kwenye soft copy, nimeamua niweke hivi ili tuone kama niwape sample. Cha muhimu cha kwanza unaandika majina yako matatu ambayo yanapatikana kwenye kitambulisho chako cha NIDA. Sawa, nimeashumu huyu mtu anaitwa Jumanne Ali Magembe. Sanduku la posta kama unalo, unaweza ukaweka la shule yako, labda kama ni mwanafunzi wa kidato cha 4 au yani ambapo hata barua ikifika ni rahisi kukufikia. Lakini nimeashumu hii nimeandika kama ni mkoa wa Kigoma tarehe 13, tunashumu kwamba ndani ya hizi tarehe basi mtu ameapply kwenye tarehe 13. Sawa. Anwani ya upande wa mkuu wa jeshi ni mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, makao makuu ya jeshi la polisi, sanduku la posta 900 hiyo Dodoma. Sawa. Unakuja kwamba unaandika yahusu maombi ya kazi ya polisi. Sawa. Hii kumbuka ni sample. Kuna namna mbalimbali ambavyo mtu unaweza ukaamua kuandika au kuomba maombi yako. Kwa hiyo hauko guided kuandika kama hivi, ila mimi nakupa tu zile hints. Kumbuka wanaoomba ni watu tofauti tofauti. Kuna wanaomba wa kidato cha 4, kidato cha 6, diploma, certificate mpaka degree. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na maelezo mengi au machache kutokana na elimu yake. Na mimi nimebezi kwa upande wa mwanafunzi wa kidato cha 4, kwa sababu kama umefika chuo kikuu uweze kuandika barua, tutakuwa na mashaka sasa na hiyo elimu yako. So unasema rejea somo tajwa hapo juu. Kumbuka haya yote unaandika kwa mkono. Mimi nimekwambia kwamba mimi ni kijana Mtanzania mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa kata, unaweza ukataja kata yako. Kwa mfano nimesema hapa kata ya Mwanga Kusini, wilaya ya Kigoma mjini, unaweza ukataja wilaya ya mkoa wako, mkoa wa Kigoma, maana kile mkoa wote utaandika mkoa ambao unauona. Nimehitimu elimu ya sekondari mwaka 2022, utataja mwaka ambao ulihitimu wewe na ufaulu wa division 4 ya pointi 26. Sawa? Kwa maana kwamba unaweza ukasema nimehitimu hapo kwa mwaka utataja na division uliopata na nini, lakini kwa wale ambao watakuwa labda ni degrees holder au diploma holder au certificate, maana yake utaelezea kuanzia elimu kubwa kushuka kwamba nimehitimu degree yangu ya kwanza au nimehitimu labda, yani utataja ile sifa zako za elimu hapa. Sawa. Lakini sasa ile haya ya pili unakuja kwamba nachukua fursa hii kuomba nafasi ya kujiunga na jeshi la polisi niweze kulitumikia taifa langu katika kulinda raia pamoja na mali zao. Mimi ni mwenye nidhamu na niko tayari kufanya kazi katika mazingira yoyote yale. Unaweza ukaelezea ukaongeza vitu vingine kutokana na wewe unavyoona na sifa zako, lakini unasema kwamba naambatanisha vivuli vya vyeti vyangu vya taaluma. Sawa. Kwa hiyo kama labda ulihudhuria VETA, ulihudhuria sijui nursing nini, diploma wapi, lazima zile criteria zote uziweke pale na vyeti lazima uviambatanishe hapo. Natumaini maombi yangu ni matumaini yangu kuwa ombi langu litakubaliwa. Wako katika ujenzi wa taifa, unaweka sahihi, sawa. Alafu kisha unaandika majina yako matatu. Mwisho kabisa unaweka namba yako ya simu. Usisahau kuweka namba yako ya simu. Hata kwenye nanili walisisitiza kwenye tangazo kwamba lazima uweke namba ya simu. Kwa hiyo hakikisha unaweka namba ya simu kwamba lazima taarifa zingine utazipata kwa kupigiwa simu. Sawa. Kwa hiyo hilo lizingatie sana, nimekupa hii ni sample. Sawa, lakini kuna namna tofauti tofauti. Hata ukiingia kwenye mitandao utaona kuna watu mbalimbali wameandika kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni njia tu kwamba unaweza ukaandika hivi au ukaboresha au ukapunguza vitu kutokana na wewe unavyotaka. Na matumaini kwamba utakuwa umeelewa. Hii ni sample ya uandishi wa barua ambayo lazima uiandike kwa mkono. Usiandike kama hivi, andika kwa mkono wako, alafu unaiskani, alafu unaiweka kwenye PDF, kisha ndo utaingiza kwenye tangazo. Thanks for watching, see you next time. Is me Teacher D. Naendelea kupokea maswali, lakini swala la kwamba website haifunguki ni kwa sababu watu ni wengi, lakini watu waliuliza kuupload salary slip, kuupload nini wanaita result slip. Yes, kama una result slip especially kwa wale ambao matokeo yao hayajatoka. Kwa mfano wanafunzi waliomaliza mwaka jana kidato cha 4 2020 na 2023 mpaka sasa hivi vyeti havijatoka, ila result slip zilishatoka. Tumia result slip kuomba. Kama matokeo yalishatoka na cheti kilishatoka, ile result slip yako haitokubaliwa. Tumia result slip as long as cheti chenyewe original bado hakijatoka. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.